E bana, leo hii ukitazama vizuri kabisa hizi picha za Zuchu itakupa moyo kidogo kwamba pengine kama unapitia hali ngumu ya maisha sasa hivi, uweze ukajua labda miaka 3 au 5 baadaye unaweza kubadilika kidogo. Leo hii kuna picha ambazo kikweli kabisa ukitazama vizuri kabisa picha hizi kila mtu ameshangazwa na anasema jamani, huyu si Zuchu. Unajua kwa sasa hivi Zuchu ni moja kati ya watu ambao wanapendeza sana hapa Tanzania, ni moja kati ya wasanii ambao wana swag nzuri kabisa, wanajua mambo ya fashion na vitu kama hivyo. Lakini Zuchu hakuwa hivi. Miaka michache kidogo iliyopita, 6 5 iliyopita, Zuchu alikuwa mtu wa kawaida kabisa, na moja kwa moja kuna video na picha mbalimbali ambazo leo hii zimesambaa sana kupitia Instagram, na kuna baadhi ya watu wanasema jamani, huyu si Zuchu ambaye tunamjua, huyu alikuwa ni Zuhura kweli kweli, tena Zuhura wa Uswahilini. E bana, unajua Zuchu ameingia hapa Wasafi mwaka 2020 na baada ya hapo Zuchu basi akaanza kupendeza kabisa, na hadi sasa hivi ni moja kati ya watu ambao wanapendeza sana hapa Tanzania na ni moja kati ya watu ambao wenye pesa kweli kweli. Sasa Zuchu alikuwa ni mtu ambaye anakulia maisha ya kawaida kabisa, na moja kwa moja leo hii kuna hizi hapa picha. Ukitazama kabisa hizi picha utajua kabisa kwamba Zuchu amekulia maisha ya kawaida licha ya mzazi wake kuwa msanii ambaye ni Khadija Kopa. Alikuwa ni msanii mkubwa kabisa, na inasemekana kwamba Zuchu alienda kusoma India na vitu kama hivyo, lakini aliporudi kutoka India Zuchu akawa na maisha ya kawaida kabisa, ana haso mtaani na vitu kama hivyo. Na ukitazama picha mbalimbali hapa utaona namna ambavyo Zuchu alikuwa mdogo, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Zuchu alikuwa ni mshamba kweli kweli, yani alikuwa ni mtu ambaye hapigilii kodi nzuri. Na hii picha imeshangaza kidogo namna ambavyo Zuchu alikuwa ni mweupe hapa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hiki kipindi Zuchu ni kama alikuwa anahitaji kujichubua. Hii hapa ni picha ambayo inaonyesha hapa, ukizumu vizuri hapa utaona namna ambavyo Zuchu alitaka kujaribu kidogo na kujichubua na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi amerudi kwenye rangi yake nzuri kabisa, rangi ya fedha bana. Lakini kitu ambacho kimeleta maswali mengi sana pia, kuna baadhi ya watu wengi wanasema Zuchu pengine anaonekana kiumri anaweza kuwa ni mkubwa hata zaidi ya Diamond Platnumz. Hizo ni story ambazo zimeonekana kwa sababu hizi picha ni kama miaka 2006 hivi, 2005, 2011 hivi, na Zuchu alikuwa bado ni mkubwa zaidi. Yani Zuchu enzi zile alikuwa anaonekana mkubwa zaidi ya anavyoonekana sasa hivi. Yani this time anaonekana mdogo ukilinganisha na enzi hizi, anavaa mawigi, anavaa miwani na vitu kama hivyo. Utaona namna gani ambavyo Zuchu kipindi hiki alikuwa bado hajajua vizuri kupigilia kodi. Bana, hebu tazama hii hapa skuna hii hapa ambayo Zuchu ameipiga hapa, utaona namna gani ambavyo Zuchu kweli ametoka mbali. Hivyo usikate tamaa. Mfano sasa hivi unapitia hali ambayo pengine hauipendi, hauna nguo nzuri, hauna nini, basi usikate tamaa, uweze ukajua miaka 5 au miaka 6 ijayo unaweza kuwa wapi. Bana, nikushukuru sana. Utaandika any comment hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Asante sana na nikutakie siku njema.